Areas. Let's move on now. And residents of Nairobi's Tassia 1 estate have called on the Nairobi governor, Evans Kidero, to nullify the contract for the upgrade and repair of their access road. The residents claim that since the contract was issued last year, nothing productive has been done by the contractor. Broken sewer pipes are strewn across sections of the road, posing danger to young and playful kids. And it is a nightmare to motorists too. Ever since the contract was issued, the contractor has only managed to lay sharp stones on the road and abandoned it. But the county government of Nairobi says that the work on the site stopped due to the challenge of many broken sewer pipes.
Pia hii barabara tulisikia ati mwanamke fulani amepewa kazi. Huyo mwanamke hatumjui na tuliambiwa pia anafanya kwa ofisi ya governor. Sasa ilikuwa kirafiki kirafiki, no, nipa nikupe, I don't know how they were working out.
Tuko na shida na tunataka contractor aje haraka, na imekuwa vigumu kwa sababu hatujaweza kupata yeye kuja kusuluhisha hii shida.
Watu vile wanaamua kuhama, wanaamua kuhama kwa sababu barabara imeharibika, wanaamua kuhama kwa sababu hii mazingira imekuwa mbaya, kwa sababu vile mnaona mtu hawezi akapita na gari yake pale, ama watoto hawezi wakapita hapo, kwa sababu mtoto akipita pale tayari atakuwa mko.